Naam, moja kwa moja basi kwenye sehemu ya pita pita za kwangu, mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikupashe tu kwa kiduchu. Nianzie eneo moja hapa ambapo kuna kisanga kimoja kilitokea hapa. Kisanga kimoja kilitokea hapa ambapo kidosho kutoka eneo hili aliwashangaza wengi alipomwamrisha jamaa ambaye ni mme wake kusitisha mipango ya kupeleka mahari kwao. Mume wake alikuwa anapanga, unajua, acha nipeleke mahari kwa kina mke wangu nini na kadhalika na kadhalika. Lakini inadaiwa kwamba Kipusa alidai kwamba hakuwa tayari kuishi na jamaa kama mke na mume. Anasema nimeangalia tabia zake, naona tabia zake hazinifai. Kwa hivyo akasema heri mimi nasema ukweli, nakwambia tu kweli peupe. Kwa hivyo akaambia jamaa, fanya hivi, juu mimi napanga kukuacha hivi karibuni, sitakaa sana, anza kutafuta mwingine, na hiyo mahari usipeleke kule kama una waste. Kama lazima upeleke mahari muda kama huu, please tafuta mwingine, peleka mahari kwao. Ai, ulimwengu huu siku hizi una mambo bana. Yaani anamwambia peupe tu hapa, anasema sifichi, sikufichi, nakwambia ukweli. Na anamwambia shukuru, heri mimi nakwambia ukweli, sikai kwa hii ndoa naenda. Hiyo dada alikuwa fair. Anyway, anasema mwanaume nusura atoka na machozi, alinama hivi chini akapigwa na butwa akashangaa. Lakini demo anamwambia mimi nakwambia ukweli kuliko upeleke mahari alafu nikuruke baadaye. Nafikiria ingekuwa ni eneo fulani, ai, angesema lete alafu kwa hivyo alifanya poa. Lakini hizi talaka, si Mungu atusaidie. Ni kitu ambacho yani hawezi solve. Haya, semi kitu. Nikatoka kule basi nikavuka moja kwa moja, nikasema hayo ya achana nayo. Nikavuka mpaka eneo la Matuu. Matuu kuna muumini mmoja wa kanisa moja mtaani hapa Matuu hakuamini baada ya pasta kumpata klabuni na kumnunulia chupa ya pombe. Yaani jamaa alikuwa anachapa, alafu ghafla bin akashtukia, haya pasta ndio huyu. Akashindwa, pasta amekuja nini hapa na amenipata na mimi anajua mimi ni muumini kanisani. Akishtuka hivyo akijua kwamba atakuja kugombanishwa na kadhalika, pasta akaingia na akafanya nini? Akaambia haya, muongezeni chupa. Kila mmoja na baadaye akakaa hapa akaongea kidogo na yeye, akamlipia na akatoka akaenda bila kufanya chochote. Kila mmoja anashangaa, je, kuna funzo ambalo huyu pasta alikuwa anataka kumfunza tu ama ni nia gani? Jamaa amebaki kushangaa, maana hata hiyo kumaliza hiyo chupa ilikuwa ni kazi. Alishindwa kumaliza. Yaani anashindwa, pasta ana nia gani? Mbona na hajanigombanisha? You know, at times wakati mtu anafanya kitu utarajii, kinaweza kikuuma zaidi. Haya, yalifanyika hivyo. Kwa hivyo kuna lesson alikuwa anataka kumfunza ama tafakari zaidi. Nikitoka kule basi eneo la Matuu, nikaenda eneo la Chakama. Chakama iko kule Malindi. Chakama Malindi, kuna jamaa mmoja alikutana na mwanadada fulani kwa feri na wakakuwa marafiki na akamwalika siku moja date, wakaenda kwenye hoteli. Wamekaa pale wameitisha chakula. Sema chakula, mimi nataka kula samaki wa kupakwa, mimi nataka kuku. Haya, wakaitisha. Chakula kinaandaliwa, wamekaa pale wanapiga story. Ghafla bin vu jamaa akapata yuko peke yake. Kushangaa hivi akiangalia vizuri akapata si yeye peke yake, akapata yule ambaye ni binti ambaye alikuwa wameenda naye pale kula chakula amegeuka amekuwa kuku. Ai, ya Malindi. Jamaa anachukia. Yaani ameitisha kuku anapata binti amekuwa kuku. Utafanyaje kama ni wewe? Walipatana pale akingoja feri. Kwa hivyo basi wakakuwa marafiki, kumbe mambo yameharibika. Watu wa pwani, eneo la Chakama kule, semi kitu, si mambo ya watu kwenda kufunga hadi wafe. Sasa ndio haya mengine. Naam, nikimaliza hayo basi nimalizie eneo la Nyali Mombasa bado. Nyali Mombasa kuna mwanadada mmoja aliagiza benki kuzima akaunti zake za pamoja na mumewe baada ya kugundua jamaa alikuwa na mpango wa kando. Kwa hivyo si demu huyo alifanya hivyo akishuku jamaa angetumia ATM kutoa pesa za kujiburudisha na mpango wake wa kando. Kwa hivyo akafika mahali akazima akaunti zote. Wanaume tafadhali, si ukuwe tu mwaminifu. Sasa wewe mpaka inabidi huyu aende azime account. Kisa na maana anaona hapa kinaweza kadhoka, mambo inaweza ikabadilishwa, pesa zetu zikapotelea kwa mpango. Kwa hivyo ni heri nizime account. Si ukuwe tu mwaminifu bana hii. For once, si ukuwe mwaminifu. Anyway, haya, kuna mmoja alisema mpango wa kando ni gharama. Ndio hapo sasa. Please be faithful to the one partner that you have, to the one wife or one husband that you have. Mungu atusaidie sote kwa pamoja, au sio? Haya, ni kwenye pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM. Naam, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Semezana nami pale, click tu neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Swali ambalo najiuliza tu pale kwa hayo ni kwamba je, lipi limekubamba zaidi? Ni hili la mwanadada ambaye aliamua kufunga account ama Yule ambaye ni jamaa apata mwanadada ambaye aligeuka kuwa kuku, utaendelea kula kile ambacho ulikuwa umeitisha, ama maajabu ya jamaa mama mmoja kusema tupeupe, mimi usipeleke mahari kwetu, hiyo ni West, so tafuta mwingine peleka kwao, kwa sababu mimi nakuacha. Si kwamba ameenda, anasema mpaka bado yuko, anasema nakupatia notice. Anapeana notice ya mapema, eh? Maybe kwa agreement yao ya ndoa ni kwamba ukitaka kwenda peana 1 month notice. Ai, okay, ama ni 3 months. Aya, semi kitu, sijui lipi limekubamba zaidi. Sema sana nami pale na Mungu akutende wema. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, na weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, click thumbs up inamaanisha like, click notification bell ndio kuwe notified every other time, na Mungu akutende wema. VMM kipenda Victor Mandala, nawapenda sana. Subscribe, eh. Haya, bye bye.